Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai hamjambo insha Allah. Video yetu ya leo tajifundisha kutengeza mafuta ya kukuza nywele kwa kutumia karafuu. Kama mnavyoziona karafuu zangu hizi hapa ni nzima, sijazisaga. Alafu hapa na mafuta ya zaituni, lakini unaweza kutumia mafuta yoyote ulionayo, si lazima mafuta ya zaituni. Alafu hapa na chupa ambayo haina kitu, haina maji, kavu. Alafu hapa na hichi kimashini cha kusagia. Kwanza nitasaga karafuu, na mafuta haya yana faida nyingi, si kwa ajili ya nywele peke yake. Mafuta haya unafanyia massage kama mtu mwili unamuuma hivi, viungo vinamuuma, unaweza kufanyia masaji mafuta haya. Ama kwenye nywele, ukitaka kuyatumia kwenye nywele, unajipaka kuanzia kwenye ngozi, sio juu juu kwenye nywele, kwenye ngozi ya kichwa. Unajipaka kwenye ngozi ya kichwa, na hakikisha kwanza nywele zako ni safi, hazina mafuta mengine yoyote, ni safi, umeziosha nywele mpaka ngozi yako ni safi. Utajipaka haya mafuta ngozi yako, yani nywele zako zikiwa ni kavu, hazina mafuta mengine yoyote, na ngozi yako ni safi ya kichwa. Utajipaka haya mafuta kuanzia kwenye ngozi. Ukishajipaka unafanya massage, unafanya kujikandakanda hivi mafuta yapate kuingia ndani kwenye ngozi yako. Kwa hivyo kwanza tasaga hizi karafuu, nazishasagika unga vizuri, shasagika hizi hapa karafuu, unga vizuri huu. Nitazitia hapa kwenye chupa. Chupa isiwe na maji hata kidogo. Kama umeiosha hakikisha umeifuta chupa yako mpaka imekuwa kavu, ndio uweke karafuu zako hapa. Weka karafuu, alafu utaweka na mafuta. Utakoroga vizuri, shikana vizuri, koroga. Alafu sasa utafinika mfuniko vizuri, utaiweka pahali salama hivi, utaiweka kwa muda wa siku 3. Sasa ikishamaliza siku 3 nitaonyesha jinsi ya kufanya. Baada ya siku 3 mafuta yetu haya yamekuwa bwana, yamekuwa hivi, meganda chini karafuu. Leo siku ya 3 leo.
Niliyachanganya juzi asubuhi, leo asubuhi siku ya tatu. Kwa hivyo hapa na kisufuria changu hichi hakina maji, kisafi. Takoroga na mafuta vizuri, alafu nitatia hapa kwenye sufuria, nitaweka motoni, nitachemsha kwa moto mdogo mdogo. Yakishachemka kama hivi, yasichemke sana kwa sababu akichemka sana atakauka. Yakishachemka kidogo kama hivi, utayatoa jikoni, utayaacha yapoe sasa. Mafuta yangu yameshapoa. Sasa nataka kuyachuja, naweke hapa kwenye chupa. Naweka hii ughari, alafu hapa ndani juu naweka kitambaa ili yasiingie na chenga chenga. Shaona, naweka hivi ili ingie mafuta peke yake. Bismillah.
Mafuta yangu haya hapa yako tayari kwa ajili ya kufanyia massage kwenye ngozi ya kichwa na hata mwili pia. Kusema ukweli, yanakuza nywele sana. Mimi natumia haya mafuta kwa wiki mara mbili. Nikiosha nywele zangu zikishakuwa safi na zikausha vizuri, alafu najipaka haya mafuta kwenye ngozi, nafanyia massage kichwa changu. Haya mafuta yanaingia ndani kwenye tundu za nywele, kisha najisuka mabondiko makubwa makubwa, najisonga. Naweza kukaa nazo siku 2 ama siku 3, sioshi na hayana matatizo yoyote, hayawashi kwenye kichwa wala hayafanyi chochote, isipokuwa ukifungua nywele zako utaona tofauti. Ama pia unafanyia nayo masaji kwenye mwili, hata kama una matatizo, wasikia viungo vya kuuma, haya mafuta ni mazuri sana. Hata hizi chenga zake pia hizi sizitupi, hizi pia ni nzuri sana kwa kusugulia nazo mwili. Hizi zinatoa uchafu wa mwili na ngozi yako ya mwili inabakia kuwa safi. Mpaka hapa, shukran sana kwa kuangalia video hii. Mpaka siku nyingine tena insha Allah. Kwaherini.